Kifupi, mimi naitwa Mwalimu Mathias John Balele, ni mwalimu hapa Ishinabulandi. Kilichotokea, nilikuwa mjini kwenye kikao kwa lasi, lakini nikapigiwa simu nyumba inaungua. Bahati nzuri tukawapigia watu wa fire, tumekuja tukakuta nyumba inaungua. Wamejitahidi sana kwa wakati, wamezima tulichoweza kuokoa na vitu vingine vimeweza kuteketea, lakini chanzo kikubwa ni hitilafu ya umeme iliyotengeneza umeingilia kwenye hiki chumba cha kwanza ikaingia sebleni. Bahati nzuri sebleni kulikuwa kuna ukuta, kwa hiyo zile nyaya tu ndo zikaleta athari pale sebleni na chumbani. Kwa hiyo vitu vingi vimeungua, vimeteketea, lakini ninashukuru fire na jamii nzima ya hapa Ishinabulandi waliwahi kwa wakati, wakaanza kumwagia maji na mchanga. Pia watu wa TANESCO walikuwepo mazingira haya haya kwa sababu wako na kipindi cha kubadilisha mita, na hii mita wameibadilisha juzi tu. Sasa siwezi kujua sababu ni nini, walikuwa mazingira haya haya. Kwa hiyo wamekuja wakazima umeme. Walivyozima umeme, watu wa fire nao wakaendelea na shughuli zake. Nafikiri hilo nalo limesaidia kwa sababu walikuwepo mazingira haya haya.
Pengine ni athari zipi ambazo zimejitokeza mpaka sasa mmebaini, mmepoteza vitu gani hasa vya thamani?
Vitu ni vingi, najua familia na mimi nimekuwa mtumishi wa umma kwa muda mrefu, kwa hiyo vitu ni vingi mpaka sasa akili bado haijakaa vizuri, tathmini nitaipata baadaye, lakini nashukuru Mungu hakuna madhara mabaya kwa familia, watoto, wajukuu na familia nzima, hakuna aliyepata maafa wala madhara mengine. Kwa hiyo madhara ni vitu tu ambavyo ni vya kawaida, vyakula na vitu vingine.
Vyakula.
Mimi naitwa Mwalimu Grace Nkenyenge, mwalimu wa shule ya msingi Ishinabulandi. Nilikuwa darasani nafundisha, baadaye nikawa naenda kuchukua chaki dirishani, nikamwona msichana, maana uelekeo wa darasa nililokuwa uko sambamba na nyumba ya mwalimu mwenzetu Mwalimu Mathias Balele. Nikamwona msichana wake msaidizi wa kazi anapiga kelele, anaomba msaada kwamba nyumba inaungua. Ndipo nilipoamua kutoka darasani, nikatoka nje, nikawaita walimu wenzangu, tukakimbia eneo la tukio na hatimaye tuliweza kushauriana kupiga simu kitengo cha usalama wa zimamoto na uokoaji, na baadaye walimu wengine walikimbia kule kwa wanakijiji wakapiga kelele wakiomba msaada. Ndipo nyumba ilipoanza kufanyiwa mchakato wa kuzimwa moto na wanakijiji, na hatimaye jeshi la zimamoto walifika na nyumba ikaweza kufanikiwa kuzimwa.
Ninaitwa Mwalimu Warialanga Paulo, ninafundisha Ishinabulandi shule ya msingi. Mnamo saa 6 kuelekea na nusu hivi, mimi nilikuwa mwalimu wa zamu. Alikuwepo Mwalimu Grace Nkenyenge, alikuwa darasani. Hilo darasa lilikuwa mwelekeo wa nyumba ya Mwalimu Mathias Balele. Akaona msichana wa kazi ametoka nje anapiga makelele. Mwalimu kuangalia, akaona moshi unatokea ndani ya nyumba. Baadaye akarudi shuleni kutoa taarifa kama mwalimu wa zamu, akatoa wanafunzi kwenda kutoa msaada wowote. Haikutosha, tukaona moto ni mkubwa, tukakimbia huko kijijini tukaomba msaada, wakapuliza vipenga na wanakijiji wakakusanyika, wakaanza kutoa msaada wa kuzima na kutoa baadhi ya vitu, na wengine huku wakiendelea kuwapigia zimamoto. Bahati nzuri zimamoto wakafika, wakazima, baadhi ya vitu vikaokolewa, vingine vimeungua vyote.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.